Pevu sana kupata msamaha wa dhambi zako. Huwezi, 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 huwezi kuzungumza na Mungu mpaka mtu mwingine akupeleke matatizo yako. Huwezi, huwezi, huwezi. Hey. Enzi hizo za kale, zamani kabla ya Yesu, elewa, ilikuwa ni shughuli kubwa sana kupata ukombozi wa mwanadamu. Huwezi, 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 huwezi kujitetea kwa Mungu mpaka mtu mwingine akupeleke dhambi zako zikatakaswe. Huwezi, huwezi, huwezi. Pazia, pazia, pazia. Ah, lile. Pazia, pazia, pazia. Ooh, lile. Pazia. Oh, enzi zile. Lile. Pazia, pazia, pazia. Lile. Pazia. Oh, enzi zile.
Kulikuwa na pazia ndani ya lile hekalu ambalo lilipatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo mwenye dhambi hata kidogo hakutakiwa kulivuka. Angejaribu fanya vile, matokeo yake yangekuwa kifo. Ikumbukwe hata yule mwenye kuzibeba dhambi lazima afungwe kamba miguuni na kengele kabla ya kulivuka pazia lile, ili kwamba wamvute akifikwa na mauti, sababu kila avukaye pazia akiwa na dhambi lazima kifo kitampata. Pazia lile, pazia, oh, enzi zile. Lakini jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, alimtuma mwanae wa pekee Yesu aliondoe. Tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, alimtuma mwanae wa pekee Yesu aliondoe pazia hilo. Tangu
Saa ile ya sita, Yesu akiwa msalabani, jua likatiwa giza, nchi yote ikawa giza, mpaka saa ile ya tisa, Yesu akiwa
Yesu jua nchi mpaka Yesu